Kuna kiongozi mwingine Kenya nimeambiwa anaenda kukufa mara mbili, mpaka ninakaa nasikia uchungu, namjua, niko na namba yake na siwezi kumpigia hata chukua
Umelala we baba, umelala we, nenda we Raila, nenda we.
tena. Haijamaliza wiki ngapi, nikienda Kitale nikaambiwa, unajua huyu anaenda kufa na kutafanyika hivi na hivi na hivi na hivi. Ni watu wawili peke yake ndio wanajua hiyo story. Nikitaja hiyo kitu itaingia TikTok kama yote. Yaani unajua ukweli kuhusu watu wakubwa, but your country is very young spiritually. You can't send the message. Nchi yangu ni changa kiroho, siwezi nikaongea. Nikiongea oh. Itaingia breaking news. Ezekiel prophesies. So I'm looking for avenue. The problem ni kwamba sijui ni lini huyu mtu anakufa.
Good news kutoka kwa Pastor Ezekiel, ladies and gentlemen. Pastor Ezekiel baada ya Raila Odinga kuzikwa, aliweza kuenda kuombea kaburi ya Raila Odinga huku akifarijingi hiyo familia ya Raila Odinga, akiwaambia kwamba Raila Odinga wakati alikuwa uhai, wakati ule Pastor Mackenzie alikuwa ameua watu wengi sana huko Shakahola, akakuwa linked na hiyo mauaji. Wakati serikali ilimshikanga ikamlalisha kwa jela. In fact, Raila Odinga ndiye alienda kumuokoa. Raila Odinga alienda kumuokoa, alienda kumfariji akimwambianga usijali, I am with you. Unaona, I am with you. So kutoka wakati huo, my friend, huyu Raila Odinga mwenye amekufa guys, alikuwa na uhusiano mzuri sana na huyu Pastor Ezekiel. So Pastor Ezekiel guys hakuenda kwa mazishi ya Raila Odinga. Unaona? Yeye alingoja tu wanasiasa wamalize shughuli zake, alafu yeye mwenyewe atajipeleka. Lakini kabla afanye hivyo, wakati Raila Odinga alikufa, yeye mwenyewe akitumia TV station yake aliweza kutuma ujumbe wake wa pole akisemanga Raila Odinga pamoja na familia yako, akiwa anawaambia pole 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 pole. Aliwafariji, alituma condolences zake kupitia video ambayo aliweza kufanya na ikaweza kupeperushwa na hiyo TV yake. Unaona? So sasa hivi ameweza kufurahisha Wakenya sana. Kumbuka huyu Pastor Mackenzie guys. Pastor Mackenzie mwenye alikuwa linked na huyu Pastor Ezekiel, ladies and gentlemen, aliua watu wengi sana. Aliua watu wengi sana. Unaona? Lakini pastor baada ya kuweza kuitwa kwa bunge akaulizwa maswali, aliweza kujitetea na akaambia Wakenya ya kwamba yeye hauangi, yeye huanga anatumiwa mapesa na watu kutoka kila kona ya nchi. Na in fact hiyo kanisa yenye ametengeneza sio hiyo peke yake, anatengeneza hadi University of Africa, university kubwa sana yenye itakuwa inasaidia maskini na mahoteli ambazo ni expensive. Na akasema hizi hoteli anazitengeneza, mtu yeyote mwenye anafanya kazi kwa government akijisikia anataka kwenda kulala pale, ni zenyu, hizi vitu ni zenyu, si zake, haziko kwa jina yake, ni mali ya umma. Hata hiyo university unaona akitengeneza, atakuwa anasaidia watoto wale ambao wanatoka katika familia hazijiwezi na hawana uwezo, watakuwa na enroliwa pale hivyo for free. Kwa hivyo wale watu ambao mnasema ati pastor anaiba, tafadhali mfikirie mara mbili. So imagine aliweza kuconvince wabunge wenye na ambao walikuwa na muoji hadi wakamwachilia. Unaona? So baadaye alikuja akasema ya kwamba ati ameonyeshwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba kuna mtu prominent kwa serikali ama mtu prominent nchini Kenya anaenda kukufa, mwanasiasa, na hawezi akamwambia kwa sababu akimwambia italeta shida, lakini ameonyeshwa ya kwamba anaenda kukufa.
Na ni mtu mkubwa sana. So wakati Raila Odinga amekufa, ladies and gentlemen, na ndio mtu mkubwa sana, ladies and gentlemen. So sasa hivi tunaona ni kama alikuwa anamuongelelea yeye, lakini unashindwa kwa nini hakumwambia unaenda kukufa. Kama umepewa message na Mwenyezi Mungu, umeambiwa ya kwamba fulani anaenda kukufa, nenda ukamuona. Ama ulikuwa umeambiwa anakufa, lakini Mungu hakukupatia conditions. Hiyo ndio part yenye na ambayo watu wanakosa kuielewa. Lakini chenye Pastor Ezekiel amefanya, amefanya vizuri, ameenda ameombea kaburi na spirit ya Raila Odinga ameiambia ya kwamba rest in peace, unaona? Na waliweza kuandamana pamoja na mke wake pamoja na washirika wake wakiwa wamevalia hizo kanzu za kanisa yao. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. So huyo Pastor Ezekiel ameweza kufanya kitu mzuri sana, kitu ambacho watu wengi hawakuweza kufanya, unaona? So guys, huyu Pastor Ezekiel guys na Uhuru Kenyatta walifanya vizuri sana. Uhuru Kenyatta, let me tell you, baada ya kuzika Raila Odinga, Raila Odinga alikuwa rafiki yake sana wa karibu. Wakati Uhuru alikuwa na grow, friend wake walikuanga huyu Raila Odinga. Unaona, huyo ndiye alikuwa friend wake. So hata wakati walikuwa wakubwa guys, wamekuwa wakitulia tu pamoja, wamekuwa wakijibamba pamoja. Lakini wakati Raila Odinga amekufa, Uhuru hakuamini. Wakati watu wengine walienda makwao, Uhuru yeye alibaki huko Bondo. Alibaki huko Bondo akifariji hiyo familia. Unaona? So the following day wakati kumerelax, ndio akaamua sasa kwenda sasa kwa kaburi. Sasa akaenda sasa akatoa machozi yake ya mwisho akiambianga, my brother Raila Odinga, you used to make me laugh. Hizo vitandawili zenye watu wengine wanachukia hizo nilikuwa nazipenda. You knew how to make me laugh. Yeah? Wakati mimi mwenyewe nimeboeka, nilikuwa nakupigia simu na kuambia ukuje home tukunywe, ama saa zingine anaenda kwake, wanaenda wanakunywa, wanalewa proper. Yeah? Yaani alikuwa rafiki ambaye like hauwezi amini, alikuwa rafiki na nusu. Sijui kama mnanipata. Alikuwa rafiki wa karibu sana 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 sana. Unaona, hata kama halichukiwa na nyumba ya mlima, Raila hakuwaichukia nyumba ya mlima. Ile upendo yenye baba yake Oginga Odinga alikuwa nayo kwa Wakikuyu, akaamuanga kutetea mzee Jomo Kenyatta awachiliwe, ndio hili akuje afanywe president. Hajawahi give up na yeye, hata kama walikujanga wakakula kiapo ya kwamba ati tusiwahi kukubali Mjaluo atuongoze, hajatahiri. Imagine Raila Odinga ni mtu wa kusamehe haraka, hajawahi washikia kinyongo wa Kikuyu. Sijui kama mnanipata. Hajawahi washikia kinyongo wa Kikuyu, na ndio kwa maana hata baada ya Wakikuyu kubetray Oginga Odinga, still bado Raila Odinga watoto wake wamekuwa wakioa watoto wa Kikuyu, wasichana wa Kikuyu. Ukiangalia Fidel Odinga alifanyanga harusi na msichana Mkikuyu. Ukiangalia huyu Raila Junior huyu pia alikuja pia akaoa msichana Mkikuyu na wako naye hadi wa leo. Hii yote inakuonyesha nini? Inakuonyesha ya kwamba Raila Odinga achukiwa Kikuyu, anawapenda sana. So wale watu ambao wamekuwa wakisema ya kwamba Raila ni mchawi, Raila hajatahiri, Raila ni mbaya, Raila ni sura mbaya, amekuwa akiwa prove wrong, akiwaambia ya kwamba usilipishe mabaya kwa mabaya. Be nice. Ukisema uchukie ati wa Kikuyu kwa sababu ati walikudeny ki, imagine I'm telling you, baba ya Raila Odinga ndio alikuwa prime, nini first nini vice president wa kwanza, lakini you can imagine yale mateso ambayo Moi alipitishianga Raila Odinga, yale mateso yenye Moi wakiwa na mzee Jomo Kenyatta walipitishianga hiyo familia. Hata wakati mzee Jaramogi alikufa, Moi ni mtu na ambaye alikuwa anawekea mtu hasira hadi wakati huyo mzee alikufa, alikuwa anafaa kupewa state burial kama vile ambavyo vice president wote ama mapresident wote huwa wanapewa, lakini Moi alikataa. Jaramogi Odinga alizikwa kama raia, alizikwa kama mtu ordinary. After hiyo effort yote, after the sacrifice that man sacrificed for our country. Hao ndio wale watu mlikuwa mnasikianga our forefathers. Wakati nchi ya Kenya ilikuwa inapata independence, mtu mwenye alikuwa kwa frontline akinegotiate na wabeberu alikuwa mzee Jaramogi Oginga Odinga. Alikuwa mzee Jaramogi Oginga Odinga. Yeye ndiye alikuwa anafaa kuachiwa hiyo kiti, lakini kwa sababu ya ukarimu akasema hapana, tupatie Wakikuyu kwanza. So wakati Wakikuyu waliwa betray, ladies and gentlemen, sasa hivi ndio unaona tuko mahali penye tuko sasa hivi. So sasa hivi wakati Raila wamezikwa namna hii, bado tunataka tuone kama hiyo betrayal itaisha ama labda ile kiapo walikulanga kama wataireverse, kwa sababu let me tell you guys, nchi yetu ya Kenya mahali inaelekea ni mahali pabaya sana, mahali pabaya sana. Saa hii sijui kama kuna kiongozi yoyote saa hii anaweza kujitolea saa hii kuandamana, ashikwe, apigwe, avunjwe miguu, aharibiwe macho, apelekwe huko Nyayo House, afinywe makende na akubali bado kupigania wananchi. Saa hii viongozi wenye tuko nao saa hii, ukishikwa tu leo unatoka na bond. Wataki kukaa ndani kabisa, hawataki. Sidhani kama kuna mtu ako ready saa hii kukufa kwa sababu ya wananchi. So ladies and gentlemen, wakati sasa hivi Raila Odinga amepumzika, yeah. Sisi kama wambea tu guys, tunazidi tu kuambia spirit ya Raila Odinga, pumzika kwa amani. Yes. Rest in peace Raila Odinga. Rest in peace. Na kwa wale viongozi ambao vile vile hawakukuja kwa matanga yako kwa sababu hawakutambui, tunawaacha tu kwa Mwenyezi Mungu, manake we cannot judge anybody. Kila mtu has his own way of grieving. Kwa sababu mtu hakukuja kwa matanga, hauwezi sema ya kwamba agrieve. Labda alipanga kuenda kwa matanga ama kwa kaburi baada ya mtu kuzikwa. Lakini wakati watu wana fake, imagine watu wana fake grieving. Mtu anakuja kwa mtandao anaomboleza na ndani mwake anafurahia. That is very wrong. That is very wrong, guys. That is very wrong. So ladies and gentlemen, thank you so much guys for listening. Please kongole kwa Pastor Ezekiel kwa kuweza kukumbuka Raila Odinga na kwenda kufariji hiyo familia yake. Yeah. So sisi kama wananchi wa Kenya tumeweza kuappreciate na tunaombea Mungu ailaze roho ya Raila Odinga mahali pema peponi. Unaona? So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Hizi masimu vitatu. Oh, kanga. Na hii pia ni kanga.
Lisaya kulindefwe, lisaya kulindefwe, lisaya kulindefwe, Raila wefwe khwalila, khwalila, Bamisambwa khwabelela, Baba Nyasaye khulinde. Tufungue hapo mlango. Tuombe. Nyasaye Papa niwo omwayi niwo omulindi. Papa omwene niwo wananga lundi niwo obukulanga. Lola walangile omukekhe woniye khwasima khusibala khunabele okhukendelelanga kimiliyo nakhuyeta Papa wamubukule. Omwene urere Roho Mtakatifu ilinde mungo muno. Lundi fwesi Papa olola omundu ukundi ulakhulindanga Raila. Papa wata khwabelese khulinga khukhola tena kakhali mbawo khukerekere wewe tawe. Ewe Mungu ukumbuke yaliyotupata, utazame na kuona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa na mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba na mama zetu wamekunga kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa watu hata juu ya shingo zetu tumechoka tusipate raha yoyote. Ee Mungu, mrehemu Raila na umweke mahali pema mbinguni.